Lakini I realize it doesn't really matter because mtu, mimi sijawahi kwenda kucomment chochote kibaya kwa mtu. It means I have things to do. I feel like they don't. Hatujawahi kuichukulia serious mitandao mpaka sasa hivi. Faida zote ambazo mitandao inatengeneza kwenye maisha yetu sasa hivi, bado hatujatizama kwamba pia ina athara, ina hasara kubwa sana ambazo tunakutanaga nazo. Athari yake ni kubwa ambao sisi hatuioni. Yani hatujawahi kuchukulia kwamba mtu anaweza akatukana akawa bullied kwenye level ambayo labda akatoa uhai wake. I'm very sensitive about my art. Yani mimi ni wale watu ambao mpaka nikupe sikio langu nikusikie unataka kuniambia nini kuhusiana na sanaa yangu, basi wewe utakuwa una umuhimu sana. So mtu alikuwa akiweza kuattack sanaa yangu, sio hata kama sio mtandaoni, hata tu wa kawaida, yani labda marafiki, unajua mtu akaongea kitu fulani kuhusiana na sanaa yangu, nilikuwa ni rahisi kunyanyua makucha, yani kuonesha oya bro, kaa pembeni. So hata kwenye social media nilikuja nikakutana nayo sana, yani utatukanwa, utaonyeshwa jinsi gani wewe hauwezi, sijui au hiyo ngoma yako iko aina fulani. Haya, nikasema okay, it's just songs na nini, nitavumilia. Wakaja kwenye mwili, wakaja kwenye sura, wakaja yani, ukinitukana hapa sasa hivi naingia kwenye akaunti yako nikikuview ulivyo ndo ambavyo hisia zangu zitaendelea kuchukulia serious au wewe ni wa kawaida. Nikiona ni uko huko huko tu, wewe utanitukana, utaniambia nini, wewe sio chochote. So hiyo ikanisaidia, lakini bado natukana kwenye mitandao.